Bwana, mimi naitwa Chris Mauzo kutoka Sanawari Arusha. Niko hapa live na Kiswahili TV. Bwana, swali ambalo nimeulizwa ni kwamba kati ya mchele na unga ni kipi mimi naona kishuke bei kutokana na mfumuko wa bei uliotokea hivi sasa. Tunaona vitu vimepanda sana, lakini mimi nilikuwa napendekeza sana kama unga utashuka bei kutokana na watumiaji wa ugali wanakuwa ni wengi. Kama sisi kama Waafrika tunakuwa ni chakula chetu cha asili. Ukiangalia makabila mengi sana Tanzania ni utamaduni wetu kupendelea ugali. Kwa hiyo mimi nadhani hata ukiingia vijijini kule huwezi kuwakuta wazee wakipende sema mchele mchele. Wengi huwa wanapendelea kula ugali kama chakula chetu na tulichozaliwa nacho.
Hello Kiswahili TV, kwa majina naitwa Lukman au unaweza kaniita a man of interest. Katika huu mfumuko wa bei kati ya mahindi na mchele, kipi kishuke? Mimi naona mchele ushuke, kwa si makonta kupika ugali na kuwa jau, bora mchele uwe chini kuliko unga.
Kwa jina naitwa Auta Korea, nakaa Sanawari, ni mkazi wa Sanawari na biashara yangu ndogo ndogo. Na mimi kwa kweli napendekeza unga ya ugali, manake sisi kuna watu wa hali ya chini hawana uwezo wa kununua mchele au ni vitu vingine. Kwa hiyo katika unga ugali nataka ipungue bei, kwa sababu sasa hivi imepanda bei, tunanunua 2000 kilo, na wakati sisi wenyewe wa Tanzania tunalima hapa kwetu. Kwa nini tuongezewe bei ya unga? Kwa hiyo tuwe tunaangalia na watu wa hali ya chini, kwa sababu hawa watu wa hali ya chini hawawezi kununua mchele. Kwa hiyo bora hata hiyo unga ipungue bei. Sasa hivi sisi tunanunua kwa shilingi 2000. Asante.
Mimi Abdul Razak Abdurahmani, mkazi wa Arusha, katika wilaya ya Arusha, mkoa wa Arusha, mtaa wa Sanawari. Katika mfumuko wa bei wa unga na mchele, ningetamani sana hapa mchele ungeshuka bei, kwa sababu inalingana na uwezo wa Mtanzania ulivyo na jinsi ambavyo waelekezaji ambavyo na wakulima bei zao ambazo wanaweza kujipangia wenyewe na wenye duka kupangia wenyewe.
Ija Hassan Salim, natokea Sanawari Kilimani hapa barabara kuelekea shule ya msingi Sanawari. Kati ya mchele na unga, mi pendekezo langu ningependekeza unga, kwa sababu unga ni wanatumia watu wengi sana kula, wenye hali ya chini. Mchele kupanda sio tija, lakini unga tupunguziwe unga, maana watu wengi tunatumia kula ugali wa hali ya chini, hali ya juu, unga ndo changamoto sana. Tunaomba tupunguziwe mahindi jamani, mahindi tushushiwe bei.